Utulivu wetu unawauma sana. Hamtaki tupumzike hata kwa dakika chache. Tumeshuhudia simulizi za Shalulile, Ngoma na Komara. Kila jina lilipotajwa, upepo wa mjadala uligeuka dhoruba. Mmetufundisha jambo moja: Yanga haizindui mchezaji wala haitambulishi mchezaji, inatengeneza tukio. Kila hatua yake huzaa gumzo, kila fununu hujenga taharuki, kila ukimya wake unaibua maswali. Sasa kalenda imefika tarehe 6, kipeuo cha pili kinagonga. Je, safari hii ni nani tena? Mitaa inanong'ona, vijiwe vinawaka, simu hazitulii. Wapo wanaomtamka kwa sauti ya matumaini kuwa ni Fei Toto, wengine wanaelekeza macho yao kwenye jezi mpya. Ukweli mmoja unabaki kusimama: Yanga imegeuza siku ya 6 kuwa tarehe yenye pumzi yake. Kwenye biashara za kisasa kuna taasisi hununua mabango ili zionekane, kuna taasisi hutumia matangazo ili zisikike. Yanga wamejenga namna nyingine ya kutawala anga la habari, hutengeneza matarajio, kisha matarajio hayo hujizalisha yenyewe. Kabla pazia halijafungwa, nchi nzima huwa tayari imekaa mstari wa kusubiri. Huu ni uwezo usiozaliwa kwa bahati, ni sanaa ya kujenga hisia kwa mshamu na kuifanya jamii iwe sehemu ya simulizi kabla simulizi lenyewe halijaanza. Theme ya namba 6 haikuwa kauli ya kupita. Hii imegeuka alama iliyovuka mipaka ya uwanja. Wachambuzi wakakaa kupembua, wanahabari wakapata ajenda, mitandao ikapata moto. Namba ambayo zamani ilikuwa sehemu ya kikosi ikabadilika kwa ishara inayosubiriwa na maelfu ya watu. Hapo ndipo ukubwa wa taasisi hujitokeza, inapoweza kuipa alama ndogo thamani inayotikisa mazungumzo ya taifa. Yanga ikitoa dokezo, masoko ya jezi huamka, wafanyabiashara hujipanga, wachapishaji huongeza mwendo, wapenda kandanda weka akiba ya fedha wakisubiri kinachofuata. Kila tangazo huwa kama jiwe lililotupwa ziwani, mawimbi yake husafiri mbali kuliko lilipotua. Ni kama ununuzi na uuzaji, ni uchambuzi na upembuzi, ni hisia zilizokutana biashara katika meza moja. Huu ndio uchumi unaochochewa na nguvu ya chapa. Wakati tunasubiri tarehe 6 ifungue ukurasa mwingine, jambo moja tu ambalo halina mjadala ni uwezo wa Yanga wa kuteka vyombo vya habari, kutawala mijadala na kuwafanya watu wahesabu saa kwa shauku. Ni alama ya taasisi iliyofika kilele cha ushawishi, na ndiyo maana kila Yanga inapokaribia kufungua pazia, taifa husimama kwa muda, macho yakielekezwa upande mmoja, yakisubiri kuona safari hii historia itaandika kwa wino wa aina gani. Je, huyu namba 6 ni nani? Tarehe 6 ndiyo hii leo.